Ambayo tuko tunatazama sasa hivi ni Baraka1 TV na kama unavyojua ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ilikuwa ni wakati ambapo nilikuwa niko nawaambia kwamba tunafanya chini juu ili tuweze kukutanana na kiongozi ya jenerali, wengi wanamjua maarufu kama Makanaki, na hapa tumekuja kuonana naye. Tuna maswali mawili matatu tu ambayo tutakuja kuzungumza naye, lakini kabla yote kwanza, kama unavyojua tuko na Operation Saidia Mzalendo ambayo imetuleta kwake kuja kuonana naye, ile kidogo ambayo tuko tunachangia angalau pia tuje tumkabidhi kwa ajili ya vijana wetu ambao wako wanapigana kwa ajili ya taifa hili. Kiongozi, jambo.
Jambo sana.
Hii ni Baraka1 TV na ndio mara ya kwanza tumekuja kukutembelea. Sasa tuko na operation yetu ambayo tunaifanya inaitwa Operation Saidia Mzalendo, na katika operation hii tuko na envelope yetu hii hapa ni ndogo, tukasema tuje tukuletee kwa ajili ya kuweza kununua hata unga kwa vijana wetu ambao wako wanapigana.
Ndiyo,
Yeah.
ndiyo, asante, tunashukuru. Ndiyo, kwa kidogo mnafanza, tunashukuru.
Yeah.
Ndiyo.
Ni jambo la kushukuru sana. Sisi tuna baadhi ya vitu ambavyo raia labda wako wanajiuliza na majibu yake mengi yashatoka toka. Kwanza kuna operation ambayo ilifanyika hapa miezi inapita maeneo ya Katogota. Operation hii ambayo watu walipatwa mshtuko mkubwa na walihuzunika sana baada ya kuona video ambayo ilikuwa iko na circulate kwa réseaux sociaux ikimuonyesha jenerali yupo anafanya mazoezi baada ya michuruzi ya risasi. Watu wanataka kujua ile operation ilikuwa kwaje mpaka ikafikia vile.
Bo, sawa bwana journaliste, asante sana. Tunashukuru Mungu na hatua ya kwanza nashukuru kwa envelope, na hatua ya pili nashukuru tena kutukumbuka kwa salamu. Kuhusu ile operation, tuko muvita na nchi kama yaipigania haiwezi pata amani, na damu kama ijamwangika mwinchi, nchi haiwezi pata amani. Na sisi tunapasha pigania nchi yetu hadi mwisho, hadi nchi yetu ipate amani. Na kufuatana na ile masase, hapana, vita ni vile tu, na ile masase haiko adui ndo alipenda na mimi sikupenda, mimi Mungu ndo alipenda aitikishe maadui ya kwangu na maadui ya nchi ya Kongo, waone kama hakuna fasi watafika na hakuna fasi kwenye wataenda, mipango ile biko nayo yote itaishia pale Kamanyola.
Yeah.
Ndio.
Kuna kitu kimoja ambacho hapa hakikuwa sawa. Watu wanasema kwamba kitendo cha wewe kwenda kuwatake pale kuna njama ilichezeka ili kuweza kukucheza. Hili swala unalizungumzaje?
Jua kunicheza mimi?
Ya kwamba kukutegea hivi kwamba tumtegee ili aende, kisha sisi tunarudi nyuma tunamwachia aje peke mzima.
Sawa sawa kabisa, wana journaliste, ile ilikuwa ni baraka wakiniongezea kwenye kazi. Kama kuna watu walichanga, kama kuna watu walichanga mawazo na adui kwa kunipana mimi nife mvita, ilikuwa ni baraka na miaka mingi kuniongezea kwenye kazi.
Yeah.
Ndio.
Umekuwa miaka mingi ukipigana na adui ngambo ya milima. Sasa kwa huyu adui ambaye yuko hapa Kamanyola, unamwona pua yake kwa eski iko na pua kabisa ya kuresist bila waza waza ama?
Ndio, vita, hakuna vita ndogo na vita kubwa, vita moja tu, vita yote ni vita moja. Vita yenye ilikuwa kule juu na hapa Kamanyola yote ni vita, kwa maana hakuna silaha yenye ilipigana mumilima yene haiko pale Kamanyola. Silaha yenye kwa Kamanyola na ndo silaha yenye tulipigana nayo kwa milima. Hakuna kitu cha ajabu kiko Kamanyola. Nipeke Makanaki nilifika kwenye shamba la vita na nikacheza na adui kabisa rumba pale, na adui akakubali, na yuwa returu yake itakuwa ni mbaya sana, na ye peke kwenye anajua vile. Ndiyo bwana journalist. Returu yake ni mbaya sana.
Retour Dubai.
Returu kabisa ni kali sana, na yeye ndio anajua vile. Ndiyo.
Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba Rajab, muulize jenerali kwamba wanasubiria nini ili kuweza kureconquérir Kamanyola moja kwa moja na kupanda mpaka ngome yote hadi Nyangezi yote waichukue.
Unasema kuna watu walikwambia, Walikuuliza vile kwa ajili ya nini hatuyakamata Kamanyola yote.
Wananiuliza hivyo ya. Utuulizie jenerali ukimuona.
Unaona, mipango ya mwanadamu sio ya Mungu. Sisi hata tupange namna gani, kama Mungu hajaconfirmer na Mungu hajahakikisha, hatuwezi karéussir. Lakini na hiyo hasa za Mungu zinafika za kuingia Kamanyola hadi Bukavu.
Kuna mahusiano gani kati ya wazalendo na FARDC?
Bo, kati ya wazalendo na FARDC hakuna tatizo. Sisi wote ni Wakongomani, hakuna adui wa mwenzake, hapana. Na ule adui akiwa mzalendo wala FARDC atakufa mwenyewe tu, atakufa mwenyewe kabisa, bila risasi na bila mgonjwa, atakufa tu mwenyewe. Lakini hakuna tatizo, hakuna FARDC, hakuna mzalendo, kwa maana sisi wote ni Wakongomani.
Yeah. Oh, kuna tatizo hapa katikati kati ya wazalendo wako wao wanapigania madaraka. Hapa resama wakati tuko Luvungi pale nomination ya mzee William Amuri Yakutumba kama coordinateur wa CTC, kuna baadhi ya majenerali wa wazalendo hawafurahi na kile kitendo. Lakini nilikuona uko karibu na mzee sana. Kwa nini sisi kwa sisi tunakuwa hatupeani support kubwa?
Ndiyo, asante bwana journaliste. Mungala alisema kozanga koyeba ezali ya ndambo, kusipoyua kitu ni nusu ya lufu. Hakuna mtu wa Fizi, hakuna mtu wa Mwenga, hakuna mtu wa Uvira. Hapana, hakuna Mfulero, hakuna Mubembe, hakuna Mnyindu, hakuna Muvira. Hapana, sisi wote ni mtu mmoja, na hakuna batu anafia madaraka, ila tu ni kitu kidogo ndio ilichanganya watu. Najua zone Fizi iko na coalition ya zone Fizi, zone Uvira iko na coalition, zone Mwenga iko na coalition. Hii coalition tuliunda ilikuwa ni coalition ya opération, ni coalition ya opération. Tukasema Yakutumba ashimamie opération. Kweli hilo nasema ndio bilifika vile kusema yeye hawezi akacommander, tukasema hapana, sisi tuko bajeshi. Unasikia, jeshi eko raia na jeshi angalii mtoto wa Uvira, mtoto wa wapi, hapana, acha acommander, tuendelee tuna kazi, tuachane na ile mambo ile mwanaleta ile siasa, achane nayo. Lakini ile coordination tulilogota ni ya opération, ni ya opération tu, ni opération tu, na ndo ile ndo batu batoshe ma confusion.
Okay. Kuna tatizo lingine, raia pia wa Uvira wengi waliniambia pia hivyo. Mimi natembea sana na nakutana na raia mbalimbali, wanasema wazalendo mlikuwa Uvira wako wanatunyanyasa, wako wanajaribu kutunyanyasa, wanakamata watu ovyo ovyo, wanapiga watu ovyo ovyo, wanafunga watu ovyo ovyo. Tuambilie mzee, eske hiyo ndo kazi ambayo wako wanakuja kufanya hapa Uvira? Mbona wanataka kututia kama M23 jinsi inafanya watu Goma na Bukavu? Hii swala likoje?
Ndiyo, asante bwana journaliste. Hiyo neno wala hiyo swala ni ya mzuri, ni neno nzuri sana kweli. Nayua masasa ilikuwa nalia sana kwa Uvira, haiko FARDC wala mzalendo. Mu FARDC na mzalendo wote walikuwa napiga masasi kienyeji, na tukafanya nguvu sana ile masase tunaitemporiser kabisa ile masase, na yua batu wenyewe banaona aili tena zaidi, na risasa ikishalia ni kama iko ya mwizi, manake ni ya mlevi. Bo kungambo ya kufunga batu na hiyo tuliwahi kuonesha batu même na message tuliwahi kulancer mubatu kweli, ile désordre ilikuwa ishapita, kunyanyasa watu inakuwa kufunga watu ni M23, inakuwa kufanya nini? Sasa unaona mui kazi ya kizalendo, kuna watu waliingia mkizalendo na biko wazalendo, kuna watu waliingia mkizalendo na biko wazalendo. Sasa banavamia kuwa wazalendo. Sasa pali bafuate mwenendo ya bene banatangulia mkazi, nabo banapenda baanze créer vya kwabo byenye abataweza. Sasa ndio ile madésordre sasa ilianza ingia zaidi, kufunga batu, kunyanyasa batu motele, kukamata batu matelefone. Sasa najua pamoja na Mungu batu bakuwe kimya, ile mzozo yote tunaenda na kuimaliza na tutaimaliza tu kupitia Mungu, hakuna vitu vitashindikana.
Yeah. Baraka1 TV inaangalika sana Kinshasa. Autorité ya Kinshasa kuna baadhi zinaligana nao na wazalendo huku wanalilia juu ya mamunitions, assistance ya gouvernement. Est-ce que ile liko inafanyika kwa upande wa wazalendo?
Mbo ndiyo, hakuna shida, ile ni siri ya kwangu ya kazi.
Yeah.
Ile ni siri ya kwangu ya kazi.
Siri ya
Niko jeshi na siwezi pigana bila munition. Naamini kama niko na munition niko napigana nayo. Kwa maana singekuwa na munition kama adui anajiona sana, lakini naye anayua akijongea kuko kitu atapata pale, na chungu yake iko kumoto kabisa, haiko kumoto kabisa, bwana journaliste.
Hii chungu iko kumoto hii itaishia wapi, Kamanyola ama itapanda mpaka Bukavu?
Utajua tu, utajua na hiyo tuisha tingiza comptoir, tuisha tingiza comptoir, tuisha yua kila kitu.
Sasa mimi sana kweli nilikuwa najiuliza generali sasa alikuwa iko mule mumoto we peke juu tuliona manani bon on dirait que ni buma vitu vilipita moto, ile moto yenye iko nayo ilikuwa kwa ile image ya ile moto ni.
Ndiyo adui, unaona dawa ya moto nyingine moto. Adui alipiga moto kabisa, ikakutanana na ingine moto ikazimika. Juu ingekuwa adui iko na moto angetambuka pale kwenye nilikuwa, lakini alikutana ingine moto akarudia, na alipata pale, alipata kabisa, alipata pale. Ile moto haiwezi katuzuia sisi, hapana. Moto ilifika kwingine, moto ikazimika. Ndiyo bwana journalist.
Mazungumzo ya serikali Doha na M23 AFC unazungumziaje?
Kwanza mimi sipendi kusikia hata hiyo habari mlisikio yangu maneno ya M23 na nchi ya Kongo, hapana.
Ya mazungumzo
Yaani kama Mungu anabariki na Mungu aingie ndani Tshisekedi wala serikali nzima ya Kongo, bachane na ile maongezi na M23, bachane nayo tu, tupigane tu, bajitahidi tu, bafanye kene kinastahili, bafanye tu kene kinastahili, baone jinsi kazi itaendelea mbele.
tupige. Tumalizie kwa ujio wa Kabila Goma. Hii swali lilikugusa vipi kuona ancien president iko kote ya materroriste?
Bo ndio unaona, zamani bwana journaliste balikuwa wanasema mtu akisoma sana anakuwa mwenda bazimu, kumbe anarogwa, lakini walisema masomo ndio inawatuma anageuka mwenda bazimu. Sasa ni kitu ya ajabu, rais mzima kwenda jigeuza mwasi, atafuti pesa, atafuti maisha, maisha aishaka resire. Sasa hatujui kitu gani, ndio maana vyake viwezi tubeba muda, anajua yeye peke roho yake na Mungu wake, lakini sisi bila viwezi katubeba muda. Kama anawapenda auwe Bakongomani, kama anapenda yeye atafanya Bakongomani. Alitujere miaka kama 18 sasa kurizika wale wanapenda nini? Kumbe Mungu amubariki kwenye kuachane na mawazo ya giza iko nayo, Bakongomani tuwapate raha na yeye aishi na raha iwe jinsi naye ataishi na watoto na amani. Ndio mambo naendea muombea tu.
Na dakika 5. Raia sasa hivi wa Kongo mzima wako wanakuangalia. Na hii hapa ni Baraka1 TV. Nakupa dakika 5, ongea na message watoto ya Bukavu, ya Kamanyola, ya Goma na ya Kinshasa ambao wako wanakuangalia sasa hivi.
Ndio, asanti bwana journaliste, merci. Bo, salamu kwa batu ya Bukavu, salamu kwa batu ya Goma, Uvira, Sud Kivu mzima, Kongo mzima, na wasalimia sana. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John. Kitu napenda kubaadia wala kuambia, msiogope, msiogope, tuko hapa kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo na tuna imani kama tutapigana hadi mwisho na nchi yetu itakuwa libérée kupitia Mungu, hapana kupitia sisi Wakongomani wala mimi Makanaki, hapana, kupitia Mungu tunajua kuna kitu itashindikana. Mu zone ya Uvira, zone Fizi, zone Mwenga, mutoshe boga, hakuna adui atachezea kwa Uvira, hapana. Hakuna jua, hakuna siku Mungu ashakasema bongo. Ile mahabari yenyu ya maréseaux sociaux, ile maaudio ya kienyeji mtupe mbali, mwache kualerter batu, batu wafanye makazi busiku mchana, bachuruzi bachuruze, kila kitu kifunguliwe, batu wafanye kazi, hakuna tatizo. Ni mimi Makanaki ndo nawaambia, na hiyo viongozi yote baya kutumba barene bakashumba bamamadu barukumeta ba Ilunga baja bajogo na bengine bote baya kutumba biko hewani kuhusu kupigania nchi yetu ya Kongo. Hakuna tatizo, tuko imara, tuko imara na tuko tayari kama vile tayari. Asante bwana journaliste.
Asante sana, tunashukuru kwa muda huu. Nafikiri karibu kwa dakika 15 ambazo mzee ametupatia zinatosha. Tunashukuru sana. Kikubwa ni kwamba Wakongomani kokote ambako mko mnapatikana, kuweni na amani na wazalendo wapo kwa ajili ya kutetea taifa. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na ile Baraka1 TV. Mzee, asante sana.
Merci.
Nashukuru.